Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alkalma tayyiba sadaqa, maneno mazuri ni moja ya sadaka. Waswahili wanasema hivi, maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Moja kwa moja naingia kwenye mfano, anapokujia maskini akakuomba pesa au msaada au jambo lolote lile, ikiwa huwezi kumpa basi usimkebei ukamtolea maneno machafu, mwambie hivi, Mwenyezi Mungu atakupa. Unakuwa ukupata thawabu ya kutoa sadaka ya mali, lakini umekuwa umepata thawabu ya kutoa sadaka ya maneno mazuri. Alkalma tayyiba sadaqa. Na kila ukiwa unazungumza maneno mazuri, hasanati unaandikiwa ni sadaka. Lakini wakati ule unapozungumza maneno mazuri na kutaja maneno mazuri, Mwenyezi Mungu anakujalia unakuwa unasahau maneno mabaya, unakuwa ni mtu ambaye mwenye kutamka maneno mazuri. Kwa hiyo tujifundishe kutamka maneno mazuri ili tuweze kusahau maneno mabaya na tupate na thawabu zote mbili. Ujumbe mfupi, tukumbukane katika kukumbushana, tunawatafuta wale ambao wenye kuamini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.